Utaona si jambo la kawaida, lakini watu waliitika kwa sababu walikuwa wanataka kuisupport timu yao, na ndio siku ambayo tuliwaambia tunataka tupeleke shangwe Benjamin Mkapa. Na kama mmenotice, sisi tunatoka hata watu 10, lakini shangwe ambayo tunaitengeneza sasa hivi ni shangwe ambalo hao 10 wanakuwa 1000. Ndio maana wale 28 walivyoamsha shangwe kama Mkapa ilikuwa imejaa shangwe la maana kwelikweli. Watu wale hawakati, yani morali yao ipo juu muda wote, hawakai chini, muda wote wanashangilia. Hii ndio tofauti ya mashabiki ambao tunawatengeneza sasa hivi na hawa wa timu nyingine. Jana pia mmeona Chamazi, muda wote atmosphere iko juu tu, watu wanashangilia muda wote. Kwa sisi sasa mashabiki na wanachama Yanga Africa, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani hili jambo sasa haitakiwi jambo la kuombana tena. Huu ni mchezo muhimu kwetu sisi wote. Kama we ni shabiki wa Young Africans na unaumia sana na timu yako, litakuwa jambo la ajabu kwenye historia ya ushabiki wako, timu yako inakwenda kucheza mchezo muhimu wa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho na wewe umekaa nyumbani unacheza draft. Itakuwa jambo la ajabu kweli kweli. Kwa tunaamini mashabiki wa Young Africans insha Allah Jumapili kama tulivyoujaza ule uwanja wa Azam Complex jana, atmosphere ikawa beta kabisa, pakapendeza pale. Na Jumapili Benjamin Mkapa itakwenda kujaa inshallah. Tayari tumeshazungumza na wenye viti wetu wa matawi na wanachama kutoka mikoa tofauti tofauti, wameshatugea ratiba yao ya kuwasili Dar es Salaam. Na hapa punde nitawaeleza ratiba ya Young Africans kwenye wiki hii ya hamasa, ili mjue wapi tuna connect na matawi yetu ambao yanakuja, wanachama wetu ambao wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huu. Sasa kama hawa mkoani wanaweza kujiorganize wakaja kwa wingi, sisi ambao tuko Dar es Salaam, ndugu zanguni, tusikubali Jumapili ikatupita tuko majumbani. Tusikubali Young Africans ikacheza huko nyumbani na timu yako inasaka rekodi ya kwenda robo finali ya kombe la shirikisho la CAF. Sasa tukizungumza kujaa, maana yake tunazungumza ishu ya viingilio. Yaani kujaa kunaendana na viingilio. VIPA ni shilingi 30,000. Mchezo wa Jumapili VIPA ni shilingi 30,000. VIPB ni shilingi 20,000. VIPC ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 3,000. Shingapi sike? 3,000 mzunguko. Neema upo eh? Mzunguko ni shilingi 3,000. Na tiketi hizi hapa tunapozungumza tayari zimeshaanza kuuzwa kwenye mifumo yote ya ununuzi wa tiketi kwa njia ya simu. Na hapa tumegundua, tulikuwa tunazungumza na mkurugenzi jana, tumegundua kwamba kuna changamoto kubwa ya Watanzania hawajapata elimu ya kutosha jinsi ya kununua tiketi za kuja uwanjani kwa kutumia simu. Wengi tunasubiri kwenda kununua kwenye vituo tena siku za mechi, lakini kumbe kuna njia nzuri ambayo teknolojia imeturahisishia, unaweza ukanunua tiketi yako kwa njia ya simu na ukawa nayo. Sasa sisi klabu ya Young Africans tumekubaliana kwenye mechi hii, kuanzia kesho tutaanza kutoa elimu kwa wanachama na mashabiki wetu jinsi ya kununua tiketi kwa njia ya simu. Lakini vituo vyote ambavyo tumevitangaza tukianzia na makao makuu hapa ya klabu Young Africans, tiketi zimeanza kupatikana za mchezo wa Jumapili. Sasa huu mchezo kawaida yetu huwa unakuwa na jina. Shughuli haiwezi kaenda hivi hivi. Lazima tuipe slogan hii mechi yetu, sababu ni mechi kubwa. Ni mechi yetu ya maamuzi. Mchezo uliopita tulitengeneza shangwe pale Benjamin Mkapa. Tulikuwa na full shangwe pale, shangwe kamili Benjamin Mkapa. Lakini bahati mbaya hatukupata watu wote ambao walijaa. Na ili shangwe likamilike Benjamin Mkapa, atakuwa ule uwanja wote ujae. Sasa ule uwanja ukijaa na shangwe kukamilika, tuna deni na mtu. Na hili deni tupo clear kabisa. Wala sio kificho. MONASTIR tuna jambo naye la kumalizana naye. Sisi michuano ya Afrika msimu huu tumefungwa na timu inaitwa Al Hilal Omdurman Champions League, walitufunga goli moja kule kule Sudan. Hawa MONASTIR wametuweka mbili. Haiwezekani.
Al Hilal anaongoza kundi ambalo yuko Ahli, yuko Mamelodi. Alitufunga sisi moja. Tena la mapema katuotea ile. Papa papa. Kamaliza shughuli.
Hujakaa sawa dakika ya tatu.
Hatujakaa vizuri tayari. MONASTIR katuweka mbili. Hii deni lazima lilipwe. Pamoja na kutaka kufuzu, lakini deni lazima lilipwe. Yaani tuweke rekodi sawa. Kumfunga Yanga mbili kwenye michuano hii ni jambo ambayo inabidi ulijutie. Na MONASTIR atakwenda kulijutia hili jambo Jumapili inshallah. Kwa hiyo slogan yetu kwenye mchezo huu ni full house, full shangwe, waje tumalizane. Siteke lama. Ni full house, full shangwe, waje tumalizane sisi na wao. Tutajaa, kutakuwa na shangwe na deni letu litalipwa. Haina kificho. Yaani sisi na MONASTIR tutamalizana nao Benjamin Mkapa Jumapili. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, shabiki na mwanachama wa Young Africans, mwambie jirani yako, mwambie mwanachama mwenzako, Jumapili tunatakiwa tukajae, tukashangilie kwa sababu ni full house na ni full shangwe, lakini tuwakaribishe Waarabu waje tumalizane. Deni ile lilipwe na litalipwa inshallah.
Kabisa. Kabla Ramadhani.
Kabla Ramadhani, kabla hatujafunga deni lilipwe.
Tunalipa madeni yaliyopita.
Sawa, sasa tunakwenda kwenye wiki yetu ya hamasa ambayo tumezindua leo kwa mkutano huo wa waandishi wa habari. Kesho siku ya Jumanne, jambo la kwanza ambalo tukiongozwa na mkurugenzi wetu hapa wanachama ndugu yetu Haji Mfikiwa, tutaanza kuyatembelea matawi makubwa, matawi mazito ya Young Africans hapa Dar es Salaam. Kesho kuanzia asubuhi, kazi ni moja tu, kuyatembelea. Na tunakwenda kuwaambia wenye viti na viongozi wa hayo matawi, kama kuna namna mnaweza kufanya na nyie Mwarabu akafa, fanyeni. Tupo wazi kabisa. Kesho asubuhi hamasa yetu ya kwanza ni kupita kwa matawi yetu. Bwana, kwa Mtogole kuna tawi kubwa pale la Yanga.
Ndio tutakapoanzia hapo.
Kariakoo hapa kuna tawi kubwa hapa la Yanga. Matawi makubwa yote ya Yanga mnayojua yote. Na yenyewe anaruhusiwa kualika matawi mengine ya jirani yaje pale. Leo usiku leo tunatoka kwenye peji yetu ya Yanga tunatangaza kesho muda fulani tu kwenye tawi fulani. Tutakwenda kuwaambia wenye viti wetu na viongozi wengine wa hayo matawi. Hii mechi ni kila mwana Yanga anatakiwa aweke mchango wake timu iende. Kwa hiyo kama kuna jambo wanaweza kufanya Yanga ikamchapa Mwarabu lifanyike. Kama kuna dua anatakiwa iombwe, iombwe. Si ndio bwana?
Sahihi.
Kama kuna dua anatakiwa iombwe, iombwe, Mwarabu afe. Kwa Mkapa timu iende. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tutaifanya kesho, kuyatembelea matawi yetu, kuzungumza nayo na kuyaeleza umuhimu wa huu mchezo kwenye historia ya klabu yetu. Yaani lazima twende sasa kwenye matawi yetu tuzungumze nao. Maana tukifanya